Huku ujenzi wa soko la Webuye unapoelekea kukamilika, wafanyibiashara mjini humo wametaka ugavi wa nafasi ufanywe kwa njia ama ufanywe kwa usawa, huku wakitaka walioathirika kupewa kipaumbele. Wafanyibiashara hao wakiongea na wanahabari wakiongozwa na Eunice Siema wanasema ujenzi wa soko hilo una umuhimu mkubwa kwani itawafaidi na kutaka kuwepo kwa usawa wakati wa kugawa nafasi.
Mimi ninashukuru hii serikali imetujengea soko mahali hapa, na hii soko tunajua inaenda kutusaidia, maana tumekuwa tunanyeshewa kwa vibanda zetu. Tunashukuru hii kazi. Hizi vibanda zikiisha, sisi ndio tunaenda kufaidika na hizi vibanda. Na ningeomba tu hii kazi ikishaisha, hizi vibanda zenye zinajengwa, watu consider sisi watu wenye tulikuwa affected, wenye tuling'olewa mahali hapa, watu consider sisi tukue watu wa kwanza kupewa hizi vibanda. Isi watu wengine watatoka huko nje wakuje mahali hapa wapewe hizi vibanda na sisi wenye tuliafektiwa tukose. Maana vile tuliafektiwa yenyewe imetuaffect sisi, hata biashara zetu zimerudi chini.
Na ni ombi letu ikikamilika, hawa vijana wapate pesa hizi kutoka trade loans kwa county, wapate hizi zingine kutoka kwa manini ya NGCDF mahali pa Uwezo Fund, wapate pesa za kuweza kuendesha biashara.
Na mimi personally naweza sema hii kazi imenisaidia sana. Juu kuna wengine wetu tumeenda shule tumesoma, lakini si ati ukae tu pale nyumbani unangoja ile job ulisomea. Hii job inaweza kusaidia. Kama sisi imetusaidia, imetusave sahii almost one year tumefaidika sana. Nisaidia kusomesha watoto.
Mimi saa hii upande wa ufundi najua, na sikuwa najua mwanzo. Kwanza plumbing iko hapa hivi imeendelea, na mimi upande wa plumbing sikuwa najua chochote, lakini saa hii naweza fanya plumbing, mambo na mason najua, mambo na kushika nyundo najua, hizo zote apart from vitu zenye nimesoma college.